Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, nimekuja hapa na wahusia kwa wale wenye wazee. Kuna watu wana mama na baba lakini hawawathamini. Kuna watu wana wazee wao lakini hawathamini. Mtu utakuta kazaliwa na mama, mwanamke kaolewa au mwanamume kaoa, hamuulizi mama yake la kheri, hamuulizi la shari. Jamani, wapo watu kama hao. Kuna watu wanakaa mwezi mzima hawaongei na wazazi wao. Tunajisahau kama sisi wazee wetu ndo waliotuleta hapa duniani. Kuna siku moja nilikuwa nipo maeneo fulani nikamsikia mtu anaongea na simu na mama yake, anamwambia hivi, yani mama yake nahisi alikuwa ana shida, alikuwa anakaa sehemu peke yake, mama mtu yani hana kazi, kwa sababu mama anakuwa na kazi. Mtu kampigia simu mwanae, manake mwanangu, leo nimeamka vibaya, sina shida. Yani mtu kwa kumsikia mimi anamwambia mama yake, kwani umenizaa peke yangu? Na kila siku lazima nipigie simu mimi, mpigie ndugu yangu fulani. Jamani, mama akanyanyua simu kakupigia wewe, kwa nini umwambie ampigie mtu fulani au mtu fulani amsaidie? Kwa nini mama anaweza kuzaa watoto 7 akawalea peke yake, lakini watoto hatuwezi kulea wazee wetu? Nakupeni siri moja, yani wenye mama zenu mshukuru Mungu, mwenye baba zenu mshukuru Mwenyezi Mungu. Siku watakayoondoka hawa wazazi mtajuta maisha yenu. Siku mzee wako atakapoondoka utamtamani kwa kila kitu. Jamani, tujali wazee wetu. Kulia hatutaki kulia wazee wanapoondoka, lakini hamna kitu kinauma kama mzee wako. Asikwambie mtu. Mama anauma, baba anauma. Baba anauma, lakini mama anauma mara tatu. Kama mama walivyopoa mara tatu, basi na mababa na mamama wanauma mara tatu. Ndugu yangu, kama mama yako uko hai, shukuru Mungu, mpe mapenzi mama yako, mpe mapenzi. Lakini siku atakayoondoka mama yako, dunia nzima utaiona chungu, utaumia. Hata kama una ndugu, marafiki, una nani. Na siku atakayoondoka mzee wako ndo utamjua nani alikuwa anakupenda kweli, nani alikuwa hakupendi. Jamani, hamna kama mama katika haya maisha. Mama ni namba moja, asikwambie mtu. Katika haya maisha mama ni namba moja. Baba wanakuwa wapo, baba wana imani, lakini baba hana imani kama mama. Kwa nini tunafeli wapi kukaa kusaidia wazee wetu kama walivyotulea wao? Mzee analea watoto 7, lakini watoto 7 hawawezi kumlea mtoto mmoja. Inasikitisha kwa kweli. Lakini nakwambia kwa wale wenye wazee wenu, yoyote kama mzee wako umekaa siku 3 bila kumpigia simu, jitahidi mama yako mpigie simu, baba yako mpigie simu. Hamna kama mama yako na baba yako. Jamani, narudia tena, siku atakaoondoka wazee wako ndo siku kila kitu chako kitaisha. Utahangaika na ulimwengu, hamna atakayekuonea huruma, hamna atakayekujali, kwa sababu mama hata ufanye kitu chochote, mama hata ukosee atakupokea. Mama yako alokuzaa hata upate matatizo atakupokea. Mama yako kaa miezi 5 hujamuuliza, ukienda atakupokea. Mama yako ukimjibu jeuri atakupokea. Mama yako ukimtia kashfa yoyote, ukipata aibu yoyote, mama yako atakupokea. Jamani, hamna kama mama. Mama yako hawezi kukutupa kwa lolote. Na mama unapokosea, yeye basi atakaa atakuelekeza, hawezi kukuacha mwanawe mkono. Jamani, mwenye wazee wenu mshukuru Mungu, alhamdulillah.
Wazee mnatakiwa mwapelekee zawadi mbalimbali, mnatakiwa kuwafurahisha wazee wetu. Leo hii mimi natamani mamangu angekuweko, japo ningeongea naye kwa simu tu, nikamwambia mama, yaani natamani nisikie japo sauti ya mama yangu leo hii. Hamna kama mama. Wenye mama zenu wajali sana, wajalini sana, pamoja na mababa zenu. Hamna kama wazee wako.